Ametua hapa Tanzania kutokea China na mengi tunataka kuyafahamu ujio wake wa hapa na ambayo tuletee habari kidogo za biashara China na nini, lakini pia na msanii wa Dotto Magari tuyajue mengi kwa sababu alikuwa akiyazungumza iko huko China.
Yeah.
Issa, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niambie ndugu zangu.
Karibu sana Tanzania.
Tunashukuru Mungu, nimekwenda salama lakini pia nimerudi salama. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Najua safari ya Dar es Salaam tu Guangzhou bwana ni zaidi ya masaa 16.
Okay.
Sema hata na hivyo ni mimi nilifanya kuconnect kidogo unapunguza ule uchovu.
Sawa sawa.
Lakini ni mbali sana sana sana. Mimi ndo safari yangu ya kwanza toka nazaliwa hapa duniani kusafiri kwa urefu, kwa umbali wa kiasi hicho.
Umbali mrefu.
Yeah.
Issa, labda pengine watu walipenda kufahamu ulisafiri kwenda China kwa ajili ya shughuli gani? So for the first time watu wengi tuliona tu Issa Tambuu yuko yake airport na nini, lakini hatujui kama ni biashara au ulikuwa umeenda kutembea.
Niko China. Mimi kitu cha kwanza kilichonitoa Dar es Salaam kwenda China ilikuwa ni biashara.
Okay.
Kwa sababu unajua sisi vijana tunapambana sana. Ukiona una kahela fulani ambako kamekuwa kingi hakana kazi, lazima ukatafutie kazi. Kwa hiyo nilikaa akili yangu ikaniambia nifanye nini, nikapata wazo la kufungua kiwanda cha kufanya uzalishaji wa magodoro. Kwa moja kwa moja kufanya research, viwanda vinapatikana China, kuanzia viwanda vyenyewe, yani vitu vyote vinavyokamilisha kiwanda, kwa sababu kuna kiwanda, kuna mashine, kuna vifaa, alafu kuna chemicals za kuzalishia hicho unachotaka kukizalisha. Kwa hiyo vitu vyote vikanifanya nifunge safari kutoka Dar es Salaam kwenda Guangzhou.
Okay.
Lakini pia tulipofika pale Guangzhou kuna mitaa inabidi uiende tena mikoa yani. Yaani kama umefika Dar es Salaam sasa unasogea unaanza unakwenda Dodoma wapi wapi.
Okay.
Kwa kote kule tulijitahidi kufika, lakini mwisho wa siku tumekamilisha yale yote ambayo yalinipeleka. Lakini pia nikatumia kama ni fursa ya kufanya utalii.
Okay.
Bwana kule ni kuzuri, mimi si mshamba mnajua. Ndio tunavyosemaga.
Yeah.
Kwa kule ni kuzuri, wenzetu wameendelea sana, wametuacha mbali sana sana sana.
Sawa sawa. Hii ni safari yako ya kwanza Issa Tambuu kama ulivyosema, tangu uwe tajiri ni miaka kadhaa pia imepita huko nyuma. Kwa nini raundi hii? Watu wanasema labda Dotto Magari alikuwa akikusema sana tajiri, huwezi kusafiri kutokana na hela zako, sasa hivi umesafiri.
Kwa unajua mimi kazi zangu nyingi zinafanyika hapa Tanzania. Kwa sababu najihusisha na masuala ya ujenzi, najihusisha na masuala ya magari. Magari tunaagiza tu online, lakini pia nauza na furniture. Tunadili na hapa hapa Tanzania.
Sasa.
Kwa hiyo hii ndo project yangu ya kwanza ambayo inanihitaji sana niwe nasafiri sana.
Sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo kama itakwenda vile ambavyo nimepanga, Mwenyezi Mungu akijalia, na serikali yangu ikiniunga mkono, kwa hiyo mwisho wa siku nadhani itakuwa ndo safari ambayo itanihitaji mimi kila muda niwe nakwenda China, kwa sababu lazima niwe nafuata chemical, lakini pia lazima nienda kuzikagua zile parts of machine, lazima uwepo uziangalie.
Okay. Ndio.
Je, ni hizi nazozihitaji?
Sasa.
Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kitanifanya niwe nakwenda sana China. Lakini kwa kazi zangu sasa hivi tuko tu chini ya mti tunanyoa na kunguru.
Sahihi.
Okay. Sawa, bana Issa, kama alivyosema Mame, Dotto amekuwa akiongea mara nyingi sana. Bana Issa Tambuu pesa zake lazima alale na nyoka, hawezi kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kana sehemu nyingine.
Yeye kwake akienda ni Tabora na nini. This is the first time umetoka umeenda China umerudi. Tunaomba utuambie kitu kwa ajili ya Dotto. Naomba uongee na Dotto.
Sasa unajua Dotto siku zote unajua ni mtu ambaye anajua anataka kutengeneza tu content. Na mimi nataka niwaambie tu watu nadhani lakini wengi wanafahamu.
Okay.
Ya Dotto yote natakiwa yaingilie huku, yatokee huku, yaende, nyinyi mfurahie. Dotto ni mtu ambaye anapenda kuchekesha, lakini na mimi nashukuru njia ile imetufanya sisi tujulikane sana kitanzania. Mimi mpaka nimefika China. Yani wale wa China wa pale, sio wa China, I mean wa China wa Tanzania wanaoishi pale, wote wameshaona kama vile tunafahamiana. Mimi siwajui kabisa.
Taarifa zako zipo.
Tambuu vipi Dotto umemwacha wapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimebeba kwa ukubwa, kimetusaidia.
Sasa.
Na unajua biashara lazima ina matangazo, matangazo yanahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo inahitaji ningetoa mamilioni ya fedha. Lakini Dotto kwa namna moja ametumia nguvu yake kubwa kutupeleka sisi katika jamii. Na nyinyi media mmekuwa watu muhimu sana. Nyinyi mnafanya sisi sasa tuwafikie Watanzania kwa urahisi.
Sahihi.
Lakini sio tu kuwafikia, ili watunge mkono lazima nyinyi media muungane na sisi.
Sasa. Sasa. Msanii wa Dotto Magari Dogo Rema anasikika China kwa sababu ulikuwa ukijibu baadhi ya vitu.
Bwana mimi ndo nimempaisha sana. Jamani sasa tuna msanii mpya. Sema tatizo lake msanii ana manguo makubwa tu. Ana manguo makubwa, tuna mpango wa kufanya sasa tumtengenezee vimodo vizuri. Lakini ni mtu ambaye naye Tanzania inaweza kumpokea. Na sisi ndo lengo letu najua. Sisi tunapenda mna push kazi yake. Bila media haiwezi kuwafikia Watanzania. So kila Mtanzania.
Mbona unacheka Issa?
No, nisikilize. Sasa ndo nataka nionekane nacheka sasa. Kwa bila nyinyi media lazima Watanzania hawezi kupata nyimbo za Rema, lakini kwa jitahidi sasa ile I love you today tumeichoka bwana.
Unaona ukiwekeza fedha inarudi pale.
Hii bwana nitaiwekeza kupitia Dotto.
Sio kwa msanii.
Lakini nitaiwekeza kupitia Dotto. Dotto nitamweka, nitampa Dotto afu ndo Ampitie.
Si ndio?
Lakini nimefurahi sana kwa mapokezi ya jana, show yake ya kwanza amefanya kitu kikubwa, lakini sio tu kitu kikubwa, hata mashabiki wamempokea kwa ukubwa sana. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya vile, nadhani mimi ni kitu kikubwa sana.
Sasa kwa sababu umeenda China pia kwa mara ya kwanza, pengine kuna vitu ambavyo wanaosafiri watu kwenda China na kurudi hawatuambii kwa ufasaha. Labda wewe utuambie pia, na unaonaje hizi fursa za kwenda China sasa hivi Tanzania kama imekuwa rahisi na kurudi, na wigo mpana wa kibiashara kama hivyo Issa Tambuu umeenda kufuatilia masuala ya kibiashara?
Kwa ise pale kuna fursa nyingi sana kwa China. Wenzetu bwana wametengeneza ule mji, kile unachokiona wanasema hichi nikipeka Tanzania nakiuza kwa sababu ni bei rahisi. Mimi nakuona, umeona mfano hichi kiatu. Angalieni chini, angalieni. Umeona hichi? Umeona hii? Hii mimi nimenunua China.
Okay.
Nimenunua 25,000.
Sure.
Sana nakwambia. Hebu sana naambia ukweli, mimi sio muongo ujue, mimi sio muongo mtoka nimenunua 300,000.
Sahihi.
Kwa 60 70, sure.
Umeona hii? Hii nimenunua shilingi 25,000.
Sawa.
Na hapo nimetumia yale maduka ambayo wanasema ni display, yani sio yale ya chimbo, yani yale ambayo unayakuta tu hapa ni airport nini 25,000. Hichi kiatu kwa maduka yetu wanauza sio 80,000, sio 90,000.
60
Sahihi.
Umeona eh?
70 80, sure.
Kwa hiyo tayari pia ni fursa. Haya, ukija hii shati nimenunua sio 10,000, sio 9,000. Lakini ni kwa huko haijafika bado kabisa. Lakini ikifika watakuuzia 25,000, 28,000. Ni kitu kwa maana hizo zote ni fursa. Hii suruali nimenunua 9,000, sio 10,000 ya T20.
China. Kwa hapo kila kitu China.
Si mnajua mimi si fake, mimi sio Doto, sio sasa anaweka. Ukweli ndo huo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hizo zote nataka nionyeshe ni namna gani fursa ziko nyingi kwa wenzetu wale pale. Sasa ukiacha ni mambo ya electronic ndio utachanganyikiwa.
Sawa sawa.
Kwa kule yani ni wewe tu kupanga, kutafuta mtaji, lakini mwisho wa siku kule chochote utachokifanya ukija kwa Tanzania, uimadi ufuate tu sheria zetu, ulipe kodi vizuri, chochote kinakupa faida. Kwa kule kuna fursa nyingi sana sana kwa Mtanzania yoyote yule ambaye kimsingi anaona na kaela kangu haka na mimi nataka nifanye biashara, milango iko wazi sana.
Hizo umemletea nini Doto? Kama zawadi. Maana nyie ni wapinzani pia kwenye kuvaa.
Sema yeye kuna kuvaa niwezi sasa hivi. Sasa namwambia nimekuja na mabegi manne kutoka China. Sasa niweza yule mtu?
Sawa
Niwezi. Na mabegi manne kutoka China. Yapo yale pale toka shatangulia. Manne yamejaa nguo. Nguo si bei rahisi. Manne nimenunua si milioni 2. Mabox bana, mabegi manne yamejaa viatu nini, kwa ataniweza? Niwezi kijana wangu.
Hujamchukulia kaunda yoyote.
Yeye nitamfikiria
Hujamnunulia kitu chochote?
katika box, yani katika yale mabegi manne nitampa hata moja. Si unajua sema tisi ataenda kuuza. Unajua na shida Doto na njaa nyie. Nyie mna Sasa hizi sinamjua.
Umezingatia size?
Sasa kijana wangu namjua tu bigi, tumbo lile imelikadiria lina saizi yake.
Okay.
Yeah.
Si ndio? Basi Issa Tambuu bwana, sema na Watanzania umerudi sasa.
Bwana mimi nawashukuru sana washikaji zangu. Simu yangu bwana, katika kipindi ambacho nimewamisi washikaji zangu ni kipindi cha siku 7 mpaka 6 hizi, kwa sababu simu yangu yote ilikuwa ofisini inapokelewa na msaidizi wangu. Mimi nishazoea muda wote. Tambuu vipi, Tambuu vipi, Tambuu vipi?
Ya kweli. Sahihi.
Umeelewa? Kwa jamani nawaambia nimerudi sasa. Endeleeni kunisumbua kama kawaida yenu. Tambuu hapa, nipigieni nimerudi. Kuanzia sasa hivi simu yangu inaanza kupatikana, naenda kuichukua. Nipigieni inapatikana, nawashukuru sana. Lakini nawashukuru pia wameendelea kutusupport japo mimi sipo, lakini pia biashara zangu zingine hazijasimama. Unajua kuna kile kitu unaona haitambua yupo, achana ya kiuni nitamcheki.
Sawa sawa.
Lakini bado waliendelea kushiriki na mimi japo kwa sipatikani wenzetu kule.
Sorry kidogo sasa kumalizia, ulizungumzia masuala ya viwanda pia. Nafikiri ukumalizia pia kitakuwa wapi labda na kitaanza lini kazi?
Okay. Sasa unajua kuna unajua unapoanzisha nani project ya kiwanda inakuwa ina taratibu nyingi kweli. Na ndio maana watu wengi inawashinda kwa sababu inahitaji kwanza utoe fedha nyingi. Hapa nikikwambia kiasi cha fedha ambacho tayari kishatoka utakimbia. Lakini mwisho wa siku ndio uwekezaji. Kwa hiyo inakuwa ina hatua. Lazima uanze kusajili, sisi tayari tushasajili, inaitwa Tice Form Company Limited. Location itakuwa Bunju, lakini sasa hivi ndio tupo katika hatua tumenunua mashine zile. Mashine zina muda mpaka zifike katika serikali yetu, sawa. Tuziombee sasa vibali, tuzilipie ushuru zitoke. Kwa hiyo itatulazimu kutuchukua ndani ya miezi 3 mpaka 4. Lakini nyinyi ndio washikaji zangu, nyinyi ndio.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.